Waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutafanywa makhalifa katika ardhi kama walivyofanya makhalifa wale wa kabla yetu. Makhalifa wa kabla yetu walipatikana makhalifa walikuwa na daraja la unabii kama vile Nabii Adam, Nabii Daudi, ya Daudi inna jalnaka khalifatan fil ard, sura Sad 27 inatueleza hivyo. Kwa hiyo ahadi tumeahidiwa sisi kwa unabii, ukhalifa kama ule pia utapatikana. Ukhalifa wa unabii, yani Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana naye alisema, ala innahu khalifati fi ummati, hakika Masih Maud atakuwa ni khalifa wangu katika umati wangu. Kwa hiyo ni khalifa ambaye atakayekuwa na daraja la unabii. Huyo ni khalifa alichaguliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Baada ya kustawi unabii huo unafuata ukhalifa wa wale wafuasi waliolelewa na nabii, kama ilivyotokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatikana kina Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu na kadhalika. Vivyo hivyo baada ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, yeye akiwa ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni khalifa aliyeteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aliwalea watu kiroho, akawafundisha kitabu na hekima. Kwa hiyo humo pia wakapatikana makhalifa, na khalifa wa kwanza Hadhrat Maulawi Nuruddin alichaguliwa kuwa khalifa pale Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasallam alipofariki mnamo mwaka 1908. Mwaka 1914 Hadhrat Khalifatul Masih wa kwanza Maulawi Nuruddin radhiallahu anhu akafariki, akachaguliwa Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu kuwa khalifa wa pili, ambaye kwa miaka 52 akawa khalifa mpaka mwaka 1965 alipofariki na kuchaguliwa khalifa wa tatu Hadhrat Hafidh Mirza Nasir Ahmad rahimahullahu alayhi, ambaye naye alishika ukhalifa hadi mwaka 1982 alipofariki na kuchaguliwa khalifa wa nne Hadhrat Mirza Tahir Ahmad rahimahullahu alayhi, naye akashika ukhalifa mpaka mwaka 2003 alipofariki, alipochaguliwa khalifa tano Hadhrat Mirza Masrur Ahmad ayadahu Allah Ta'ala binasrul Aziz, ambaye ndiyo anaendelea kuiongoza, na inshallah silsila hii imeahidiwa kwamba itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Na hii ndio inathibitisha kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kweli imeambatana na Mwenyezi Mungu na Sayyidina Ahmad alikuwa ni nabii mkweli, kwa sababu ahadi Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya Qur'an kwamba nitawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa wale kabla yetu. Leo katika ulimwengu mzima kuna madhehebu mengi ya Kiislamu na kila siku wanalia, jamani, tunataka na khalifa, lakini wanashindwa. Lakini Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kwa miaka zaidi ya 100 tumeshakuwa na nidhamu hii ya ukhalifa, na huu ni ushahidi kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kwa hakika ndiyo jumuiya ile ambayo imeshapata shahada kutoka mbinguni ya imani ya kweli na vitendo vinavyokubalika mbinguni.
Asante sana Sheikh Saheb, na hii ni ukweli usiofichika ya kwamba hii kuwachagua makhalifa sio kazi ya binadamu, ni nje kabisa ya uwezo na nguvu ya kibinadamu. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na alhamdulillah nidhamu hii kama ulivyoelezwa inapatikana katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Lakini kuna swali jingine ambalo ningependa nimuulize Sheikh Karimuddin Shams Sahib ya kwamba shabaha moja ya ujio wa Masihi na Mahdi yaliahidiwa iliyoelezwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kwamba yuhyi dina wa yukimu sheria. Sa baada ya kifo cha Masihi na Mahdi aliahidiwa, jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inatekelezaje shabaha hiyo baada ya kufariki kwake, au khalifa wa tano wa Kiahmadia anaendeshaje, anasimamiaje shughuli za jumuiya na shughuli gani zinazofanywa na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya?
Asante. Sisi kama tunaamini na tuna yakini kamili kwamba shabaha ile inatimia barabara hata baada ya kufariki kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Tunaposoma historia kidogo, alipofariki Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam mnamo mwaka 1908 na alichaguliwa kuwa khalifa Hazrat Maulana Nuruddin radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akaanza kuongoza Waislamu wa Ahmadiyya, na kutokana na umri wake alikuwa mzee.
Na wapinzani, baadhi ya wapinzani walianza kusema sasa basi jumuiya inakufa tu na hawatakuwa na shughuli isipokuwa kusoma Qurani tu ndani ya misikiti. Hazrat Maulana Nuruddin radhiyallahu ta'ala anhu aliposikia habari hii alifurahi. Sasa ndiyo shughuli hasa Masihi na Mahdi, shabaha ya kuja kwake ni kuhuisha dini. Tutaihuisha vipi tukiyaweka Qurani nyuma ya migongo yetu? Kwa shabaha yake ya kwanza ni kuhuisha dini kwa mafundisho ya Quran. Maana mafundisho ya Quran yataelezwa na yatafikishwa mpaka pembe zote za dunia. Ndiyo kazi ya ukhalifa. Kama tunajua historia, mara baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa sana iliyofanywa na Hazrat Abubakar pamoja na shughuli zingine zote za dini ni Quran, huduma ya Quran. Hata Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Usman na Hazrat Ali. Na shabaha hii inaonekana wazi kabisa katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kwamba hii ni jumuiya ya pekee ambayo inasimamia vizuri kazi ya kusimamia kazi ya kueleza na kutoa maelezo ya Quran. Ndiyo khalifa alifurahi na akakubali, na shughuli hii iliendelea mbele. Na tukisoma leo, kama umeniuliza kwamba khalifa huyu wa tano anasimamia vipi Quran, leo ipo mkononi wa watu. Waislamu wapo, makundi mbalimbali yapo ya Waislamu, na Waislamu wanatawala katika nchi zaidi ya 55, lakini tafsiri ya Quran haijatolewa katika lugha mbalimbali, na jumuiya hii tu inasimamia kazi hii, na kwa msaada wa Allah katika chini ya uongozi wa khalifa huyu wa tano, jumuiya inaendelea kuongeza idadi ya tafsiri ya Qurani tukufu. Na Quran leo imeshatafsiriwa zaidi ya lugha 68 katika uongozi wa khalifa huyu, na ambao na Waislamu wengine wote wamelala, hawajui kazi hii.
Mashallah.
Misikiti yanajengwa katika idadi ya maelfu duniani. Juzi juzi tumejenga misikiti katika Ujerumani, katika sehemu ile ambayo hawapendi kabisa kuingia kwa hata Waislamu. Sisi pia tulipata tabu kidogo mwanzoni, walikuja walirusha mawe nini na kadhalika, na pole pole wakaanza kujua, na leo wanasema hawa wa Ahmadiyya wanaruhusiwa kujenga misikiti, na tumeshajenga misikiti na tunaendelea kujenga misikiti katika maeneo ya aina hii. Ukimsikiliza khalifa hutuba yake, watu mbalimbali wale ambao wanamwandikia khalifa na wanatuelezea sisi kwamba huyu mzee anapoongea tunamuelewa vizuri, maelezo yake ni mazuri sana ya Quran, maelezo yake ni mazuri sana juu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaona mafundisho hasa ya dini tukufu ya Kiislamu yanatolewa na bwana huyu ambaye ni khalifa wetu wa tano. Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Kwa hiyo shughuli ya kuhuisha dini inaendelea na tena kwa nguvu zote, haijasimama hata kidogo baada ya kufariki kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo alama ya pekee juu ya ukweli wa nidhamu ya ukhalifa ndani ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Asante sana Sheikh Karimuddin Shamsahib. Ni kweli umesema vizuri ya kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inawatumikia, inawahudumia binadamu kwa njia mbalimbali, na njia mojawapo ni kueleza na kuzagaza na kueneza mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu ambayo ni Qurani tukufu. Na jumuiya ndiyo jumuiya ya pekee ambayo imebahatika kuifasiri katika lugha zaidi ya 60. Ningependa nimuulize SheikhBakri Kaluta kuhusiana na Waislamu wenzetu wasio na nidhamu hii ya ukhalifa au wasiotarajia kupata kuamini huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa ambaye ni Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, ya kwamba wao wana mawazo ya namna gani kuhusiana na Nizamu ya ukhalifa?
Kwa hakika leo Waislamu wanapata dhoruba kubwa sana duniani. Kila jihadi waliojaribu kufanya na wasiokuwa na Waislamu wamekung'utwa, wamepigwa na kudhalilishwa. Na popote pale ulipokuta Waislamu walishinda jihadi fulani, basi nyuma kulikuwa na taifa lisilokuwa la Kiislamu ndio liliwasaidia. Kwa mfano ilipotokea kule Afghanistan walipomtoa Mrusi, ile ilikuwa ni vita ya CIA, hata jina lile Mujahidina walipewa na CIA. Sasa kila mahali wananyanyaswa, wanadharauliwa, wanateswa, wanabaguliwa, wanapewa kila aina dhila. Sasa hizi ni sauti ambazo zimeanza kusikika kwamba jamani, haya matatizo yote haya yanatupata kwa sababu hatuna ukhalifa. Ni lazima tumpate khalifa. Kwa hiyo ni kelele wanaipiga, lakini sasa juhudi wanazifanya, sio kwamba wataki. Zulfikar Ali Bhutto kule mwaka 72 kule Pakistan walikusanyika nchi za Kiislamu akiwemo Mfalme Faisal, Idi Amin wa Uganda na kadhalika, walikusanyika kule kwa nia na madhumuni ya kumchagua khalifa. Kwa hiyo ikapendekezwa kwamba Shah Faisal, Mfalme Faisal wa Saudi Arabia, awe ndio khalifa na Zulfikar Ali Bhutto awe ndio kiongozi wa kisiasa wa nchi za Kiislamu. Ikashindwa vibaya sana na wakasambaratishwa. Shah Faisal kurudi tu akauawa na mtoto na nani mpwa wake, mtoto wa dada yake, akampiga risasi, akamwambia wewe ustahili atakuwa kiongozi wewe. Zulfikar Ali Bhutto naye akanyongwa, akadhalilishwa sana. Tuliona kule Afghanistan wakamchagua Mulla Muhammad Umar, wakasema, wakawa wanamuita Amirul Mu'minin, ikaja dhoruba, sababu Mungu ameshasema la yastakhlifannahum fil ardh, yeye ndio atakayefanya makhalifa. Kwa hiyo hawa juhudi zote wanazofanya wanakuwa na sambaratisho. Akakimbilia kwenye mapango Tora Bora, wala hajulikani kama yuko hai amesha kufa. Wakawa wanamsema Osama bin Laden ndio nani, naye pia amemkunguta. Lakini jumuiya ya Islamu Ahmadiyya kwa miaka 100 tunaendelea. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inawakera sana Waislamu, lakini hawataweza kufanikiwa kwa sababu Mungu alishasema. Walichotakiwa watizame kwamba kama ipo jumuiya ambayo kwa miaka 100 sasa ina ukhalifa, basi huyo huyo ndio tunatakiwa sisi tuungane nao. Wakiungana na Ahmadiyya, basi mafanikio makubwa sana yatapatikana.
Asante sana SheikhBakri AbediKaluta Saheb, na vile vile napenda nimshukuru Sheikh Karimuddin Shams kwa ujio wenu katika kipindi hiki cha kidini kwa ajili ya kutuelezea masuala haya ya kidini, na nina imani kamili ya kwamba wasikilizaji wetu na watazamaji wa MTA wajuao lugha ya Kiswahili watakuwa wameongezeka maarifa na elimu na hikima baada ya kusikia mawaidha haya yaliyotolewa na wanazuoni wetu. Lakini kabla sijamaliza, ningependa niseme maneno mawili ya kwamba Waswahili wanasema muongo ana njia fupi. Na ndugu wasikilizaji, jumuiya hii imekwisha fikisha zaidi ya 100. Hata ukhalifa wake umefikisha 100 na miaka mitatu. Na alhamdulillah, suma alhamdulillah, baraka na msaada na rehma za Mwenyezi Mungu kila saa, kila wakati zinaishukia jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, na tunawakaribisha maswali yenu, maoni yenu, mawazo yenu. Hivyo kama kuna swali lolote linaloibuka, linalozuka, mnakaribishwa ya kwamba mje mkatuulize. Na kwa hayo machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wabarakatuh.